Ya WhatsApp sasa hivi kuna ujumbe wako.
Eh, bosi wangu.
Naam.
Eh, nisha post.
Aha, okay.
Eh, nisha post mitandao yote. Iko fresh.
Sawa, kazi nzuri. Sawa.
Poa. Kuna clip imevuja hapa mwanangu, pasta huyo.
Eh?
Pasta nani sijui anamuita kanisa la hapa juu kati hapa.
Pastor yupi?
Kanisa gani?
Au unamzungumzia Pastor D wa hapa juu hivi kati?
Eh, nafikiri ni huyo Pastor DM, angalia ni yeye au vipi? Pastor.
Hata Pastor D huyu mwana.
Eh, Pastor D. Kanisa la hapo hilo ESW linaitwa hapo juu.
Ah, ni yeye mwanangu kabisa huyu.
Ehe, Pastor D. Ndio yeye, huyo connection hii imetrend. Alafu hizi connection za mapasta lazima tu tunazisave.
Ni yeye kabisa huyu.
Mapasta siku hizi vijana kazi nyingi, si unajua?
Ba, save hiyo bwana.
Mm. Hela za sadaka sijui nini ndio hivi yani.
Kwa ila za sadaka kazipeleka huko.
Ehe, unafikiri wanachelewesha.
Eh.
Huku Twitter connection ni nyingi. Sema siku hizi zimepoa afu imekuja kama ghafla. Nilikuwa naangalia taarifa zingine hapo.
Eh.
Nakuta imekuja hiyo hapo hiyo. Alafu ni yeye mwenyewe yani. Alafu unakuta hata sio mke wake huyo hapo.
Du.
Si unajua?
Awe mke wake wapi?
Ni ile tu mizinguo mingi kaleo kanasa i connection wauni.
Ah, sio poa.
Eh, ngoja tuseme.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno. Oh, mtumishi, karibu.
Mtumishi. Asante.
Shauri.
Shalom.
Karibu.
Asante. Vipi?
Kwema pema, ndio umenipita tena kwenye maombi?
Maombi gani shoga yangu? Ina maana hujasikia chochote kuhusu Pastor D?
Hapana, sijasikia chochote.
Wewe mara ya mwisho kuwa na data lini?
Sikumbuki.
Sasa shoga yangu, kitu kinacho trend. Ngoja sasa, najua nikiongea kwa maneno utaamini. Ngoja sasa nikuonyeshe. Angalia.
Hey! Mungu wangu. Huyu sio Pastor D ninayemfahamu.
Wewe unafahamu Pastor D?
Haiwezekani.
Sasa sikia. Mimi sikushauri. Yes, sikushauri kabisa kumwamini Pastor D.
Hizi ni ila za shetani kuchafua watu wa Mungu.
Wewe unamwamini, ina maana wewe unamwamini Pastor D?
Siwezi nikaamini hiyo picha. Namwamini Pastor D. Siwezi nikaamini hicho kitu.
Wewe unashindwa kumwamini Mungu, unamwamini Pastor D kabisa?
Namwamini Mungu, namwamini pia Pastor D. Siwezi nikaamini hiyo picha hata siku moja.
Shoga yangu, huyu hapo kabisa.
Hapana, siwezi nikaamini. Huyo sio Pastor D.
Au na uko kwenye listi, mbona unanikatalia sana?
Dada Fei, tuheshimiane. Narudia tena, naomba tuheshimiane. Kama umeshindwa kuongea mambo mazuri, naomba uende.
Nimekuonyesha kabisa ushahidi.
Kama umeshindwa kuongea mambo mazuri, naomba uondoke.
Sasa sikia, 1000 tu inatosha.
Sihitaji, naomba uende.
Unatumia taarifa zote, kila kitu utakuwa mtuna.
Mimi siamini hivyo vitu, siamini, naomba uende.
Shoga yangu nakwambia pale tuame, nakwambia kama ni motoni pale tunaenda.
Naomba uende. Naomba uende. Eh, naomba uende.
Hakuna Mungu pale. Shoga yangu unanigomea. Haya, utajua mwenyewe. Mimi pale naama.
Mama mchungaji, kuna shida gani? Vipi, kuna msiba?
Msiba kitu gani?
Kwa nini umedondosha simu na unaonekana hauko sawa? Hakuna siku hata moja ambayo umekunificha. Please, hebu niambie. Mke wangu, shida nini? Come on, please.
Hivi haya nayoona naota au naona?
Kuna shida gani? Mbona uniambii?
Siku zote nakutetea ndio unafanya.
Nini shida?
Watu wanaongea mabaya kuhusu wewe, mimi nakutetea ndo hayo unafanya.
Ni nini? Ni nini nimefanya? Okay, tell me.
Pengine nahitaji maelezo yaliyojitosheleza ambayo nitaelewa kwa hicho nilichokiona.
Mke wangu. Mke wangu. Hakuna mwanamke ambaye ananifahamu zaidi ya wewe, ni kweli. Ila hawa watu ni watu ambao wanafanya hizi njama kwa ajili ya kunichafua tu.
Hivi kuna kitu utaniambia ambacho kitaniingia? Katika hivi vitu ambavyo naviona hapa sasa hivi, kuna kitu ambacho utaniambia mimi kitaniingia? Nakufahamu vizuri sana.
Sawa, ni kweli naelewa hakuna mwanamke ambaye ananifahamu zaidi ya wewe. Ila unanitambua kabisa mimi kifuani nina kovu. Angalia huyu mtu hana kovu.
Hivi tuna miaka 7 kwenye ndoa. Nakufahamu vizuri.
Yes, right.
Hakuna kopi yako nishai kuiona mahali. Huyu ni wewe na hichi ulichokitenda ni wewe.
Mke wangu.
Kuna mahali nilikosea?
Hawa wananisingizia tu, wanataka kunichafua.
Kuna kitu nilishawahi kukufanyia?
Hawa wananichafua tu.
Naomba uniambie kama kuna kitu nimekosea mahali, uniambie kwa nini umefanya hivi.
Hizi ni njama za watu ambao
Yaani kwa nini umefanya hivi? Naiweka hapo sura yangu. Yaani mimi najitetea kwenye jamii kwamba wewe hujafanya hivi. Leo nakuja kuiona live.
Mke wangu. Come on. It's okay, please.
Sikiliza. Sitaki majadiliano na wewe. Kilichobaki ni kuuguze, ukikaa sawa utanifuata nyumbani kwetu. Vinginevyo uwe na maelezo yaliyotosheleza. Hapo ndo nitakuelewa.
Unakosea sana. Tafadhali naomba. Mama mchungaji. Mama mchungaji. Oh. God. Mungu, ikiwezekana niepushe na hichi kikombe. Hii kombe kwangu mimi ni kizito sana. Siwezi kukinywa Mungu.